Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Hapa si nyumbani kwetu. Haya ni mazoezi. Ninajifunza tu jinsi ya kuwapenda watu, ninafanya mazoezi, ninajifunza jinsi ya kusamehe na ninajifunza jinsi ya kutokasirika na kutokuwa mbinafsi. Waibrania 13:14 inasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Waibrania 11:16, lakini sasa wanaitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Bwana tuonee huruma. Yesu alisema, basi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mnajua nini kinafanyika sasa hivi? Anaandaa mahali na anatuandaa kwa ajili ya pale mahali alipotuandalia. Jamani, usiogope kuzeeka, unakaribia tu mbinguni kwa siku moja. Nimekuwa nikisema hivyo kila usiku ninapokwenda kulala, Bwana, ninakaribia mbinguni kwa siku moja. Ninakaribia kwa siku moja zaidi kuja nyumbani. Na ninayafurahia maisha yangu, ninapenda kazi ninayofanya, ninaipenda familia yangu. Lakini sitaki kuogopa kuondoka, ninataka kutarajia siku hiyo kwa hamu. Amen. Yohana wa kwanza 2:15-17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Sasa unajua hiyo ni kauli nzito sana. Yaani Yesu anasema nini? Mtanipenda. Lazima tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Huwezi kufurahia mambo ya ulimwengu, mambo ya kidunia, lakini unaweza kufurahia vitu Mungu alivyoweka ulimwenguni. Aliviweka hapa ili tuweze kuvifurahia, lakini hatuwezi kuvipenda kupita kiasi. Amen. Usiwatendee watu mabaya ili upate vitu. Tumia vitu ili uwe baraka kwa watu. Acha nirudie tena, usiwahi kuwatendea watu mabaya ili upate vitu. Tumia vitu ili uwe baraka kwa watu. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Wow. Dunia inapita. Siku moja hiki kitu hakitakuwepo tena. Ufunuo 21:1-4. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hakuna bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Nafikiri tunahitaji kufikiria juu yake zaidi kuliko tunavyofanya sasa. Unajua, yani kusema kweli, Biblia haituambii mengi juu ya jinsi mbinguni kutakavyokuwa. Na nimefikiria hivyo kwa sababu inaonekana kama Mungu angetoa maelezo ya wazi, watu wengi huenda wangependa kwenda. Lakini bila shaka tunajua kwamba Mungu anajua kile anachokifanya. Lakini niliona haya wiki chache zilizopita, nitawaambia ni kwa nini hatuambii zaidi anavyotuambia. Kwa sababu ni kuzuri sana, ni kwa ajabu na kunapendeza sana hivi kwamba kama angejaribu kueleza hatungeweza kuelewa. Hatungeelewa. Hatuwezi hata kufikiria hali ya anga ya mbinguni au aina hiyo ya upendo au mahali ambapo hakuna mtu anayekasirika.
Hakuna mwenye wivu na kila mtu anampenda mwingine. Mungu wangu, si mmechoka kuwaona watu wakipigana? Si mmechoka kuona upuzi? Yaani habari, hata sijui kama unaweza kuziita habari tena. Ni kama huyu mtu alimuua yule na mtu mwingine alifanya kitu kingine, na unajua ukiwa na pesa za kutosha unaweza kuzitumia kujinasua kutokana na hali hiyo, na ni kama lakini siku moja yote yataisha. Na tutasimama mbele za Mungu, na Biblia inasema tutatoa hesabu ya maisha yetu. Sasa jambo ni hili, hutahukumiwa kamwe kwa msingi ya kwamba utaingia mbinguni au la ikiwa wewe ni mwamini. Kama jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa mwanakondoo, hakutakuwa na hukumu juu ya wokovu wako. Lakini tutahukumiwa kama waumini, tutahukumiwa kwa matendo yetu na kama yalikuwa ya kazi safi au la. Katika Wakorintho inasema kwamba kazi zote zitapitishwa kwa moto, na kazi yoyote ambayo tutakuwa tumeijenga kwenye msingi ambao ni Yesu Kristo inaweza kujengwa kwa mbao, nyasi au miti, dhahabu, fedha. Na kama si kazi safi, zitachomeka motoni. Na kama ni kazi safi, zitadumu na tutatuzwa kwa sababu ya kazi hizo. Je, mnajua ni watu wangapi hufanya mambo mazuri lakini wanayafanya ili watu wawaone, wasifiwe na wachukuliwe vizuri? Na haya yanaendelea kanisani wakati wote. Ndiposa tuna wakati mgumu kujaribu kufunga vinywa vyetu juu ya kazi tunazofanya. Sasa ninapenda sehemu hii. Warumi 8:22 na 23. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina uchungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili wetu. Kwa hiyo hatuugui tu, lakini viumbe vyote vinaugua vikisubiri hali mbaya iweze kuisha. Viumbe vinaugua. Hata viumbe vina uwezo wa kujua havikuumbiwa hali hii. Je, kuna mtu ananielewa? Je, inawasaidia pengine kuweza kuelewa mambo haya yasiyoridhisha katika maisha yenu? Jambo ni hili, ikiwa unataka kujua hisia hiyo ni nini, fikiria jinsi hali itakavyokuepusha matatizo. Na unaweza kufurahia maisha yako zaidi, kwa sababu unapokuwa unaendelea kufurahia maisha yako na kisha upate moja ya haya hali ya kutotosheka hukuvamia, mnajua ni nini? Unasema, hapana ibilisi, ninajua hiyo ni nini, hutanipata wakati huu. Sitapotezwa njia hapa na kuanza kufukuza kitu fulani. Mnaona, ibilisi hutumia vitu hivyo kutuzuia tusiyafikie malengo yetu, na tunaanza kufukuza mbio kitu ambacho hata hakitaturidhisha. Tunaacha chemichemi ya maji yaliyo hai na kuchimba visima visivyokuwa na maji ndani yake. Tunapata mwili mpya. Bwana tuhurumie. Hakuna cellulite. Hakuna malengelenge miguuni mwako, hakuna kukomboka miguu. Hakuna kuwaka moto kwenye visigino au maumivu wawayo au hamjui ya kwamba ibilisi hukasirika unapokuwa wakati anashindwa kukukosesha furaha. Hebu fikiria jinsi hali hiyo inavyomkasirisha. Kwa sababu mnajua nini? Furaha yenu ndicho kitu anachokitafuta. Ni furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu.
Wafilipi 3:20 na 21, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuviitisha vitu vyote viwe chini yake. Wow. Ni siri ambayo haijafunuliwa. Wakorintho wa kwanza 15:50 hadi 55. Ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, anamaanisha kufa, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Kufumba na kufumbua, tutabadilishwa. Na kama unaweza kutumia ufikirivu wako pamoja nami, sina muda wa kufanya hivyo, lakini nimewahi kuambia watu mbeleni, unajua tunatembea na Mungu, na watu wengine wameokoka kwa muda mrefu zaidi kuliko watu wengine, na kadri ulivyokoka kwa muda mrefu ndivyo unavyopaswa kuwa umepiga hatua kiimani. Yaani kama umeokoka kwa muda wa miaka 50 na bado mnaelewa? Kuna kitu fulani hakiko sawa mahali. Lakini unajua nini? Ikiwa unafanya kazi na Mungu na unafanya kazi na Roho Mtakatifu na unampenda Yesu na unamruhusu afanye kazi maishani mwako, huna haja ya kujilinganisha na pale mtu mwingine amefika kiroho. Huna haja ya kuyalinganisha maisha yako ya maombi na yake, au utakatifu wako na wake, au mambo mangapi walioyafanikisha ikilinganishwa na yale unayokamilisha. Tutafanya jambo zuri sana ikiwa tutaweza kuamka na kuimaliza siku tukiwa na furaha huku tukimpenda Yesu. Amen. Na kwa hiyo pengine Yesu atakaporudi na parapanda itakapopigwa, pengine mtu hapa ndani na mtu mwingine pale na mtu mwingine hapa na mwingine amekaribia kufaulu, lakini parapanda itakapolia, ninaamini Yesu atatoka akanyage ule mstari, na haijalishi uko wapi, atakuchukua na kwenda nawe mwendo uliosalia. Kwa hivyo furahia pale ulipo katika Bwana. Ikiwa haupo pale mtu mwingine yupo, si hoja. Amka kila siku na ujitahidi uwezavyo. Ikiwa unaomba kwa dakika 5 kila asubuhi, na ufurahie sana jambo hilo. Usiende kula kiamsha kinywa na dada anayejiona kuwa Mkristo kwa shinda wengine na kumsikiliza jinsi anavyoomba kwa saa 4 kila asubuhi, na kisha uhisi kuhukumiwa na udhani wewe hufanyi chochote. Ishi maisha yako mwenyewe na Mungu. Na hiyo haimaanishi kwamba hatupaswi kujifunza na kukua na kwamba mifano ya watu wengine haiwezi kuwa mizuri kwetu, lakini hufai kushindana na watu wengine na kujaribu kuwa jinsi walivyo. Na je, nikiwaambia kwamba Mungu anakupenda jinsi ulivyo? Je, mbinguni kutakuwaje? Kuna mengi sana tusiyojua kuliko yale tunayojua, lakini inasema kwamba huko hakutakuwa na njaa wala kiu. Tutakula mbinguni, lakini hatutawahi kuhisi njaa kamwe. Ufunuo 19:6-9. Sasa hii ni sehemu muhimu. Msikilize kwa makini. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo Mtume Yohana aliyaona na yameandikwa katika Ufunuo. Alisikia na aliyaona mambo haya, na aliona mambo ambayo Paulo alisema aliona katika mbingu ya tatu ambayo hakuweza hata kuyazungumzia, hata angeweza kuyaelezea, hakuwa na maneno ya kutumia kuyaelezea. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Sasa hayo ndiyo tunayopaswa kufanya sasa hivi. Je, mnanisikia? Sisi ndiyo bibi harusi anayemzungumzia na Yesu ndiye bwana harusi. Na unamfikiria bibi harusi jinsi anavyojiandaa kwa siku yake ya harusi. Oh jamani. Namaanisha nina mjukuu Anaijua anaoana na nani, lakini bado kuna miaka kadhaa kabla hawajaoana. Tunatumaini hivyo. Sawa, chochote anachotaka Mungu. Lakini wiki iliyopita alitoka kwenda kutafuta sehemu za kufanyia harusi. Alisema, ninataka niwe tayari. Ninataka niwe tayari. Na je, tungekuwa na mtazamo kama huo? Je, tungekuwa na mtazamo kama huo? Hapa si nyumbani kwetu. Haya ni mazoezi. Ninajifunza tu jinsi ya kuwapenda watu, ninafanya mazoezi, ninajifunza jinsi ya kusamehe na ninajifunza jinsi ya kutokasirika na kutokuwa mbinafsi. Mimi ni bibi harusi ninayejiandaa kukutana na bwana harusi. Jamani, si kuangazia kila kitu tunachokipenda na kukihitaji, lakini kuangazia juu ya kuwa tayari kukutana na bwana harusi. Yaani bibi harusi hujipamba vizuri sana siku ya harusi. Ngozi yake hushughulikiwa, amekuwa akipunguza uzito, yani amerembeshwa kwa makeup iliyotekelezwa kitaalam, atarembeshwa kucha zake, anasuswa nywele zake. Rinda la harusi sharti liwe kamilifu kabisa. O, kuna mambo mengi ambayo hufanywa ili kuhakikisha yuko tayari kukutana na bwana harusi. Oh Yesu, natumai kuna mtu anayenielewa. Sawa. Sasa nataka kuambia mambo machache juu ya jinsi mbinguni kulivyo kabla sijasoma sentensi hii, lakini sina budi kuisoma. Mji wote ni dhahabu, si barabara tu. Kwa sababu fulani nilikuwa nadhani ni barabara peke yake tu. Hapana, inasema mji wote umetengenezwa kwa dhahabu safi kama kioo. Malango 12, kila lango limetengenezwa kwa lulu moja. Sasa sijui malango yana ukubwa gani, lakini lo, unaweza kufikiria lulu kubwa jinsi hiyo? Na kuta zake zimepambwa kwa vito safi, kwa kiki na almasi na yaspi na madini haya yote, vito vingi sana ambavyo hata sijavisikia. Kuna mtu mmoja aliyeniandikia zamani na akasema kwamba vipuli vyangu vilikuwa vinamtatiza. Na nikafikiria hutafurahia maisha huko mbinguni kama vipuli vyangu au pete yangu au unajua chochote kile kinakutatiza. Wow. Sawa, turudi pale kwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Kusema kweli nitasoma maandiko haya kidogo tena. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Naye ameruhusiwa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, ambayo inaashiria utakatifu. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwanakondoo. Mmealikwa. Amen. Ni mwaliko. Bwana anakuambia jioni ya leo, ninakualika. Ninakualika unipokee, uwe sehemu ya bibi harusi wangu, ujiandae kwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Je, hicho kitakuwa ni chakula cha aina gani? Oh, jamani, tuna mwili uliotukuzwa. Tuko katika mandhari haya makamilifu. Sisi ni bibi harusi wa Kristo. Ni mwaliko. Na ninaenda kutoa mwaliko huo sasa hivi. Mtu yeyote hapa au mtu yeyote anayetazama kwenye televisheni, haijalishi uko wapi duniani, haijalishi ulifanya nini hapo awali, haijalishi umekuwa mbali na Mungu kwa kiasi gani, kama uliua mtu, kama Ulifanya mambo mabaya mabaya sana. Usiku wa leo ninataka ujue kwamba umealikwa. Umealikwa. Na huna haja ya kufanya chochote. Kile unapaswa kufanya ni kusema ndiyo. Nataka kuja. Ili umpokee Yesu, kile unapaswa kufanya pekee ni kuyasalimisha maisha yako kwake. Uamini kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zako na kwamba alilipa gharama ya dhambi zako. Mwamini Bwana Yesu Kristo na utaokolewa. Wale wanaomwendea hata watupa nje kamwe, hata watoa nje kamwe. Yeyote anayemwendea hata mkataa kamwe, hata tupwa nje kamwe. Kwa hiyo ikiwa hujampokea Kristo kama Mwokozi wako na uko tayari kuacha maisha yako ya dhambi, umpokee Kristo na uanze kujiandaa. Baada ya dakika moja nitawaomba mnyoshe mikono yenu. Ikiwa ulirudi nyuma, ulimtumikia Mungu kwa wakati fulani au ulijaribu na hukwenda mbali sana, ulirudi nyuma, umerudia dhambi na sasa ibilisi anakuambia Mungu hata kupokea tena, au pengine umejaribu mara 4 au 5, 6, 7, na unapozaliwa mara ya pili lazima upate mafundisho sahihi au hutajua pa kwenda baada ya hapo. Au pengine wewe ni mmoja wale watu niliokuwa nikiwazungumzia kwamba ikiwa mtu atakuuliza kama utaenda mbinguni ungesema natumai nitaenda. Hapana, kwa kweli unaweza kujua. Unaweza kuwa na hakika ya kule ulikotoka na kule unakokwenda. Ikiwa uko hapo usiku wa leo na ikiwa uko nyumbani unatazama kwenye runinga au unatazama kwenye iPad yako au simu na unataka kuwa sehemu ya haya, unaweza vivyo hivyo hapo ulipo. Ikiwa mtu huyo ni wewe na unataka kuomba usiku wa leo, hebu nikuombee. Hebu nyosha mkono wako na nikuone pale ulipo. Kila mahali katika jengo hili nataka kuona hiyo mikono. Kila mahali katika jengo hili nataka kuona hiyo mikono. Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa, sikilizeni. Naweza kuomba mnifanyie hivi, si kuwaaibisha lakini kuwasaidia muanze. Ni kama mwanzo wa ghafla. Sitawaomba watu wote waje hapa mbele kwa sababu yamkini watakuwa watu wengi sana. Lakini kama ulimaanisha ulichosema wakati uliponyosha mkono wako, nataka usimame. Haya, sasa simameni. Kila mtu asimame pale alipo. Jamani, kila mahali simameni, simameni. Jamani. Kwa sababu unaona, hatujaribu kukuaibisha, kwa sababu ikiwa hutachukua msimamo hapa ndani, hutakuwa na msimamo huko nje. Sawa sawa. Wale Wakristo walio karibu na hawa watu wawekeni mikono kwa upole. Waonyesheni upendo. Sasa na tuombe pamoja. Naomba kila mtu aombe ombi hili pamoja nami. Baba Mungu, nakupenda. Yesu, ninakuamini. Ninaukubali mwaliko wako. Ninataka niwe wako. Ninatubu dhambi zangu. Ninaamini ulizilipia. Ulibeba dhambi yangu na ninakupokea Yesu kama Mwokozi wangu na Bwana wangu, na ninajisalimisha kwako. Nipokee jinsi nilivyo na nifanye jinsi unavyotaka niwe. Sasa naamini nimeokoka. Nimezaliwa mara ya pili. Naamini unanipenda. Niko njiani kwenda mbinguni. Naja nyumbani. Amen. Jamani, mshangilieni Bwana.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo.
Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.